Dada. Dada. Samani. Mambo.
Poa.
Nilikuona kwenye mashindano. Unajua kucheza vizuri.
Lakini sikushinda.
Ah, hata mimi sikufanikiwa. Naitwa Sadiki.
Sawa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Minza.
Ah. Sasa Minza, mimi huwa napiga piga ngoma hapa kuanzia saa 4 mpaka mida mida fulani hivi. Sasa unaonaje kama ukijiunga na mimi? Tukawa tunapiga hapa, mimi napiga, wewe unacheza, tunakusanya. Watu wako wengi sana hapa. Wakija wakizunguka, tukimaliza kucheza wanatoa chochote kitu, mambo yanakuwa safi. Minza,
Kaka, nakwambia hebu kaa chini.
Muda unazingua afande.
Kaa chini kaka, hebu kaa chini.
Shikamooni.
Shida yako?
Samani, kuna kakangu ameletwa hapa.
Anaitwa nani?
Sadiki.
Ya, yupo. Faini yake 20,000. Mwite Sadiki hapa. Sadiki.
nakushukuru sana dada kwa kunitoa pale. Umenisaidia sana.
Sawa, lakini nakudai. Unajua nimetumia pesa yote ya kulipia sehemu ya kulala.
Huna pa kulala? Kwani umetokea wapi?
Nimetokea Mtwara, nilikuja kwa ajili ya mashindano.
Ina maana siku zote ulikuwa unalala guest?
Ndiyo, lakini kabla ya hapo nilikuwa nalala nje. Jana nilipopata zile hela ndo nikalipia sehemu ya kulala.
Pole sana. Lakini kwa kuwa umenisaidia, na mimi nitakusaidia.
Karibu, karibu.
Huku watu wanawahi kuamka, hivi wanaendaga wapi?
Wanawahi kuamka, wanakwenda kwenye biashara zao. Alafu usiku nimewaza jambo. Mimi najua kupiga ngoma na wewe unajua kucheza tena vizuri sana. Unaonaje kama tukishirikiana kwenye mashindano yajayo? Yamebaki mawili tu.
Alafu mimi nitaishije hapa mjini?
Kuhusu kuishi? Kuhusu kuishi wala usiwe na tatizo. Nitakufundisha jinsi ya kufanya biashara wakati tunasubiria hayo mashindano mawili. Ni sawa.
Hivyo.
Vigelegele hata kidogo. Zare oreo, zare oreo. Zare oreo, zare oreo, zare oreo.
Mbili mbili.
Buku mbili, buku mbili kila moja, kila moja buku mbili. Maliza, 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 maliza. Wanaondoa, wanaondoa, wanaondoa. Wai, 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 buku.
Sio mbaya. Kibu. Oh.
Leo.
Ha. Ha.
Leo wamekoma, wamepata walichokuwa wanakitaka. Wamezoea kila siku kutukamata, kila siku. Kazi tufanye sisi, ila wapate wao. Haiwezekani kila siku tufanye kazi sisi, ila wapate wao.
Ehe. Shilingi ngapi hiyo?
Hizi 10, 15, 17, 18, 19, 20,
Mhm. Na hizi?
20, 30, 40, 50, 50 na 51, 52.
Ngoja kwanza. Wewe unafikiri hii hela itatosha kukununulia sare?
Hizi hizi nyingi sana zinatosha mpaka zinabakia.
Eh. We.
Ah, yani leo na furaha sana leo.
Ah, lakini Sadiki, unafikiri majaji watafurahia wachezaji wetu kama walivyofurahia mashabiki zetu leo?
Asante Mungu. Watafurahia. Acha tuone kesho inakuwaje.
Ah, ile hizi naziweka mimi hizi. Sawa?
Ziweke. Ah. Na hizi?
Ah, hizo za maji hizo lete.
Hizi za maji.
Eh, lete.
Ah. Minza, hutakiwi kuwaza sana. Kwenye mashindano kuna kupata na kosa. Leo tumekosa, lakini ipo siku tutapata.
Mi sijui kwa kweli. Sielewi.
Hapana, usikate tamaa. Bado mapema. Sikia Minza, mimi mwenzio nimeanza kupiga ngoma muda mrefu sana na nimeshiriki mashindano mengi sana, sijawahi kufanikiwa, lakini bado nakomaa. Ninaamini ipo siku nitashinda. Hatuna budi kujiandaa na mashindano yajayo, kwa sababu limebaki shindano moja tu. Tukiongeza bidii na juhudi za mazoezi, ninaamini tutashinda.
Toto, uko na nani hapa?
Umekuja na nani? Mama yako yuko wapi? Hujui? Nikupe mwogo? Mama yako yuko wapi? Mama yako yuko wapi?
Mbona unamwacha mtoto wakati wa jua kali? Huyu si mwanao huyo? Mwanao huyo? Nitakujazia watu sasa hivi.
Hivi we binti, una matatizo gani mpaka unaamua kumwacha mtoto hapa? Eh?
Hivi vibinti vimezoea. Sasa kama unapenda samaki wewe uchukie wavuvi. Sawa, umtaki huyo mtoto umemzalia nini? Tena inavyoonekana huyo mtoto mpaka saizi hajala. Haya, mchukue. Ondoka hapa. Kabla sijakuitia polisi.
Una kitu gani? Niambie basi, umepatwa na nini? Mbona unalia hivyo?
Mama J.
Je, ikafanya kitu gani?
Mama J amepotea.
Unasema nini?
Mama, mimi nilienda dukani tu.
Yesu wangu, Adeline, mtoto wangu anapotea, wewe ulikuwa wapi jamani? Umetoka hata nje kwenda kumwangalia jamani?
Mama, mimi nimeenda kote, mama, mimi nimeenda.
Adeline jamani, sasa mimi
Umemtoa wapi huyu mtoto?
Nipe pole kwanza.
Nikupe pole? Pole ya nini sasa wakati mimi sijui nini kimetokea? Sasa hii umeleta mpya. Hii mpya. Pole basi aishe. Haya, nini kimetokea?
Wewe acha tu. Inavyoonekana huyu mtoto amepotea. Nimekutana naye barabarani akaanza kunililia. Watu wakajua mimi nataka kumtupa. Kwa hiyo nimemchukua ili kuepusha matatizo.
Sasa wakati unamchukua ulikuwa unajua unampeleka wapi? Minza, wewe unajua maisha yetu ya kuungaunga, maisha yetu ya kukaza na kamba. Cha msingi ni kumpeleka polisi.
Polisi?
Ndio.
Uko polisi ndio watamkubali?
Mama yake atakuwa ameshatoa taarifa kituo cha polisi. Sasa amepotea huyu. Peleke polisi.
Sawa, basi kama hivyo nipeleke.
Polisi nikupeleke mimi? Mimi nilivyokuwa na harufu mbaya na polisi. Okay, basi sawa, nitakupeleka lakini nitakuonyesha pale. Alafu wewe utaingia mwenyewe.
Sawa.
Sawa? Ah, mjomba. Mlete nikusaidie. Ankonko. Bimindu.
Abe.
Baadaye basi.
Haya, asante, karibu tena.
Aya, kula, kula tamu, kula tamu, kula tamu. Sasa utalalaje bila kula? Aya, kula tamu. Kula tamu.
Baba nikamnunulie maziwa.
Sawa. Tamu.
Aya.
Tamu, tamu.
Mwingine uwe makini na mwanao.
Nimekuelewa.
Dada, tunakushukuru. Unaweza ukaenda.
Habari yako?
Salama, shikamoo dada.
Marahaba, naitwa Mama J, ndio mama wa huyu mtoto. Nakushukuru sana. Pengine isingekuwa wewe mtoto wangu angepotea na nisingemuona kabisa. Sina chochote cha kukulipa.
Usijali sana Mama J. Unajua hivi ni vitu vya kawaida na hii ni dunia. Inawezekana kesho sisi tukapata matatizo, wewe ukahusika kutusaidia.
Ni kweli unachokisema, lakini leo mimi ndo napaswa kuwashukuru nyinyi wote wawili.
Hapana, unapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye aliyeweza kufanikisha hili.
Amen.
Sasa sisi ngoja tukaendelee na shughuli zetu.
Samahani kidogo. Nina ombi kwenu kama mtalikubali. Ninaomba mkapafahamu ninapoishi, kwa sababu nyinyi sasa hivi mmeshakuwa ndugu kwangu.
Aha. Sawa. Hakuna neno moja.
Nashukuru sana.
Sawa. Nikusaidie.
Kwa hiyo mnajishughulisha na biashara ya kuuza miogo na matunda?
Hii ni biashara ya Minza. Mimi na biashara nyingine.
Okay. Lakini unaionaje biashara? Inakwenda vizuri?
Inaenda vizuri. Mungu anatupiga kampani hivyo maisha, mradi maisha yanaenda.
Sasa nilikuwa na kitu kimoja. Naombeni mnisaidie tafadhali. Msichana wangu alitoroka baada ya Jay kupotea.
Ya, pole sana.
Kwa nilikuwa namuomba Minza aweze kunishikia kwa kipindi hichi kifupi mpaka nitakapopata msichana mwingine. Nitamlipa mshahara na nitampa nauli pia ya kwenda na kurudi.
Ya, sawa. Sawa, hakuna neno. Kwa sababu tumeshakuwa karibu, wala hamna shida.
Asanteni sana.
Asante.
Mbarikiwe.
Ubarikiwe nawe pia.
Sasa acha nikamlaze Jay, namuona tayari ameshalala. Ili muendelee na juice. Naomba mjisikie mko home tafadhali.
Sawa sawa. Sawa, asante sana.
Haya.
Haya, mtoe. Naomba umrudishe tarehe nilokuambia. Mwanao ana tatizo lolote? Mpandishe. Mama, mweke mtoto vizuri, uone mmeweka upande huyo. Mama, wewe mwanao ana umri gani?
Ana mwaka mmoja.
Kwa nini kila mwezi ukimleta hapa kilo zinapungua? Na matatizo gani? Mama, mwanao anaonyesha na utapia mlo. Na utapia mlo unatokana na upungufu wa chakula. Ina maana mwanao hapati lishe ya kutosha. Jamani, hili ninaloliongea hapa sio la mama huyu peke yake.
Mpaka na nyie mama wengine wenye watoto. Utapiamlo unatokana na mtoto kukosa lishe ya kutosha. Ili mwanao asipate utapiamlo, inabidi umpe lishe iliyoko kwenye mafungu na iwe ya kutosha. Pia alale sehemu salama na safi. Tunaelewana?
Ndio.
Mama, nadhani umenielewa vizuri. Zingatia tuliyoongea hapa. Nimekuandikia tarehe ya kurudi kwenye kadi yako. Naomba nisikize kwa makini. Hiyo tarehe ikifika ya kumrudisha mtoto hapa, fuata kile nilichokuelekeza hapa. Na mtoto haya ameongezeka kilo. Tunasikilizana?
Sawa.
Na nyie mama wengine msiache kuleta watoto kliniki, kwa sababu ndipo tunapowapeni taarifa za watoto wenu na pia mnapata ushauri kutoka kwa wataalamu wa afya. Tunaelewana? Mama, mwezi ujao kilo ziongezeke hizi. Shika. Mwingine sogea mama.
Sasa hapo. Cheza kama South Africa bwana. Ta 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 ta. Fanya hivi. Unasikia? Ta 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 ta.
Tam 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 tam. Tam tam tam. Tam tam tam.
Minza, usimlishe mtoto kabla hujanawa mikono. Ngoja nikwambie kitu. Hii mikono yetu hukusanya aina mbalimbali za vijidudu. Nakupa mfano tu. Si umekuja pale kunifungulia geti? Umekuja umeshika mlango, sio? Umeshika gauni lako, umembeba mtoto. Humo mote ulimopita humo tayari ushakusanya vijidudu vya magonjwa. Umenielewa lakini?
Sawa dada.
Unahitajika kunawa mikono yako mara kwa mara. Ukitoka tu chooni unanawa mikono yako kwa sabuni. Mazingira unayemlishia mtoto yawe safi. Unanielewa sijui ninachokwambia?
Sawa dada.
Vyombo unavyomlishia mtoto visafishe vizuri, vikaushe, ndo mpakulie mtoto chakula. Tunafanya hivyo vyote kumsaidia mtoto asipate maambukizi ya magonjwa mbalimbali. Unanielewa eh? Mtoto anakuwa na afya nzuri, uepusha kudumaa kwa mtoto pia.
Kudumaa? Kudumaa ndio nini?
Kudumaa ni hali inayompata mtoto. Na ukimwangalia mtoto aliyepatwa na udumavu, umri wake na kimo chake ni vitu viwili tofauti. Inaenda kuathiri pia ubongo, Kupoteza kumbukumbu ya mtoto. Ngoja, unakumbuka labda ulivyokuwa shuleni hivi darasani, unakuta mtoto atafundishwe vipi haelewi. Mnaweza mkakuta nyinyi wote mnaelewa, lakini yeye anakuwa mgumu kushika kitu haraka. Hujaiona mtoto yote kwenye darasa lenu labda? Umeona eh? Ile pia ni athari ya udumavu. Humfanya mtoto kutoelewa vitu kwa haraka zaidi. Haya.
Minza. Ah, sio hivyo, endelea na mazoezi. Minza. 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 Minza.
Babu. Tamu. Kunywa. Umeshiba? Tumbo kwani limejaa? Tumbo limejaa. Eh? Eh? Muona hiyo? Muona nani huyo? Nani huyo?
Gigi.
Nani huyo?
Gigi gigi.
Oh, chik, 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 chik.
Gigi. Gigi gigi. Kanuna.
Yaani mtoto sielewi kabisa. Kadi siku zinavyozidi kwenda na mwana anazidi kuzoofika, sijui tatizo ni nini.
Mama, umpeleke hospitali.
Hospitali tena?
Ndiyo.
Unajua kabisa tukifika hospitali tuambiwa tumpe lishe bora. Na hali ya hapa nyumbani unaijua. Tutampa nini lishe bora, tunaitoa wapi? Eti babu.
Je, njoo. Njoo, njoo. Aya, piga makofi. Makofi. Ehe. Yeah.
Wala usiogope, endelea tu kucheza. Kumbe unapenda ngoma hivyo?
Eh, napenda. Na Jumamosi ni mashindano.
Jumamosi? Jumamosi kama nilikuwa na ratiba. Aha, Jumamosi nilikuwa na ratiba yangu muhimu sana. Lakini usijali. Nitajua nini kifanyike.
Nitashukuru, nitafurahi sana.
Hamna shida. Haya basi wacha nikusaidie Jei alafu uendelee na mazoezi.
Nitambeba tu.
Kwa nini?
Nitakaa naye.
Haina neno, mimi natoka naye na kuunga naye tu upepo nje, sawa? Haya. Wewe unaangalia wewe viuno vya dada wewe. Eh?
Bye Jay.
Tena
Lakini dada, kwani wale watoto wana shida gani? Mbona wako vile?
Watoto wapi ambao umewaona wewe Minza?
Nimeona kule kwenye ile wodi ya Makuti.
Ah, Makuti. Wale watoto wa Makuti, wale ni watoto ambao hawakupewa lishe bora inavyohitajika.
Ndio maana umeona wako katika ile hali. Kwa hiyo pale walipo wanaumwa utapia mlo.
Kwa hiyo mule ndani wanatumia dawa?
Hapana, pale wanapewa lishe bora na wale wazazi wanafundisha jinsi ya kuandaa chakula chenye lishe bora kwa mtoto. Ngoja nikwambie kitu eh. Lishe bora ni muhimu sana katika afya ya mtoto. Inasaidia ukuaji mzuri wa mtoto, inaleta ukomavu wa akili, alafu kumkinga mtoto na magonjwa mbalimbali. Kwa mtoto anakuwa hapati maambukizi vizuri kama utampa lishe bora na nzuri.
Inasikitisha sana.
Inasikitisha kweli. Ndio maana mimi mara nyingi najitahidi sana kukufundisha ili uelewe, na hata siku nyingine ukiwa na maisha yako baadaye unaweza ukamlea mtoto vizuri, si ndio? Haya basi, wewe wacha uende, mimi niendelee na kazi, sawa eh? Tutaonana baadaye. Yay! Bye. Bye. Bye.
Minza,
Naomi! We Naomi.
wewe
Hey, ndio mimi Minza mcheza ngoma. Upo huku?
nipo huku, nimekuja juzi kwa kaka.
We, usiniambie.
Eh, yeah,
Vipi kwenu wazima?
wazima, lakini hali sio nzuri sana. Kame, mvua hazijanyesha, njaa, yani hamna chakula.
Jamani, poleni.
Ndio maana hata nimekuja kwa kaka, yani nipate kidogo kitu yani.
Poleni.
Asante.
Ehe, na kwetu
Ehe. Hmm. Yani kwenu kusema kweli hali si nzuri sana.
kuna nini?
Hali sio nzuri, mtoto anaumwa, afya yake sio nzuri, yani hali yake imezorota sana kwa kweli. Hali yake imezorota sana.
Asante kwa kuniambia.
Haya, haya, poa.
Mi nakuacha. Haya, bye.
Bye.
Una nini wewe? Mbona hutaki kucheza? Na leo ndo mazoezi ya mwisho.
Nahitaji kwenda nyumbani nikamwone mwanangu.
Kwenda nyumbani? Mtoto? Ina maana una mtoto wewe? Na mbona hujawahi kuniambia?
Ndio, nina mtoto, nilimwacha nyumbani kwa ajili ya kuja kwenye mashindano. Pole Sadiki, inabidi nirudi tu.
Minza. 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 Minza, nakutegemea wewe Minza.
Siwezi Sadiki, kwa sasa hivi akili yangu haifanyi kazi kabisa. Nataka kwenda nyumbani kumuona mwanangu.
Minza, mashindano yanabaki kesho. Kesho tu Minza tunamaliza. Eh? Minza. Mazoezi yote tuliyofanya.
Sadiki, siwezi.
Ndio. Minza, tumefanya mazoezi. Tumefanya mazoezi kwa ajili ya mashindano. Ina maana mazoezi yote tuliyofanya ni bure. Ni bure. Ah. Minza. Minza. Minza.
Kijana, haya ni mashindano, tunahitaji washiriki wa aina mbili. Haya, mwenzio yuko wapi?
Ninaweza kufanya vyote.
Kwa sheria yetu ya mashindano hairuhusiwi. Kama hujaja na mwenzio, huwezi kuendelea na mashindano.
Tafadhali, ninaweza kupiga na kucheza. Naomba mnipe nafasi.
Haya, onyesha tuone.
Asante.
Naomba Mwenyezi Mungu bariki kazi yangu. Naomba Mwenyezi Mungu ubariki kazi yangu. Mama ni bebe, baba ni bebe, shangazi ni bebe, mjomba ni bebe, o mama ni bebe. Mama ni bebe, shangazi ni bebe, mama ni bebe, mjomba ni bebe, shangazi ni bebe. Mama ni bebe, mjomba ni bebe, o baba ni bebe, o mama ni bebe, o mama ni bebe. Magaya maka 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 hoa, magaya maka he maka hoa hoa, ea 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 hoa, ea ea
Sasa imefika ule wakati. Kawaida ya mashindano kuna kushinda na kushindwa. Sasa mimi hapa leo kwa mamlaka niliyopewa, niliyokuwa nayo, nahesabu kwanza wote mmeshinda, ila kuna watu watatu ambao watakaofaidika na mashindano haya. Sasa natangaza matokeo haya kwamba mshindi wa tatu ni Joni na Amida, na mshindi wa kwanza ni Sadiki na Minza.
Tiki tiki tiki.
Siamini Sadiki.
Ah, nilikwambia lakini tutashinda. Uvumilivu hatimaye tumeshinda.
Hongereni sana. Japo nimechelewa kufika, lakini nafikiri mlistahili kushinda.
Ah, umechelewa uondo Majei.
Hongera sana, naona mmefurahi.
Asante sana, asante. Tunashukuru.
Haya. Aha.
Mama J, asante kwa kila kitu.
Aha. Usijali.
Nafikiri mimi kesho narudi nyumbani, naenda kuangalia familia.
Unarudi nyumbani? Mbona ghafla hivyo?
Nimepata taarifa mtoto wangu anaumwa.
He. Minza. Kwani wewe una mtoto?
Nina mtoto analingana na Jay.
Ndio anaye.
He. Haya. Kwenye hilo nafikiri siwezi kubisha. Basi niwatakie tu safari njema.
Asante.
Najisikia upweke sana kuondoka Minza, lakini sina jinsi.
Naelewa sana Sadiki. Hata mimi sina jinsi, inabidi tu nirudi.
Najua lazima uende ukamuone mtoto. Unajua nilikuzoea sana Minza, umekuwa ni sehemu ya maisha yangu. Naomba nikupe hii zawadi, utaifungua kwenye gari.
Asante. Kwaheri Sadiki.
Mwanangu za kwako.
Nzuri, shikamoo mama.
Marahaba.
Kwanza mwanangu yuko. Sitaki kuamini mmemwacha aende kucheza mpaka sasa hivi.
Huyo.
Ningejua umuhimu wa siku 1000 za mwanzo, nisingemwacha mtoto wangu ateseke.
Naomba unisamehe sana mama. Naomba unisamehe kwa yote mama yangu. Naomba unisamehe pia kwa kumwacha mtoto wangu angali mdogo. Labda ningekuwa mwanangu asingekuwa katika hali hii.
Mwanangu, unajihukumu bure. Yaani mvua hazikunyesha, mazao yote shambani yalikufa. Kwa hiyo hata ungekuwepo hakuna chochote ambacho ungesaidia. Akiba yetu yote ya chakula imeisha.
Kwa hilo mama, hamna shida. Namshukuru Mungu, kule Dar es Salaam nilifanikiwa kushinda mashindano ya kucheza ngoma. Kwa hiyo nimerudi na pesa zitakazoweza kutusaidia.
Kweli? Nini? Ah, njoo, njoo, njoo. Basi, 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 basi. Babu huyo. Nani huyo? Je. Ushilie babu, ushilie. Basi, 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 basi.
Okay. Na kuhakikishia kama mkifuata vizuri maelekezo ya kitabu hiki cha lishe bora kwa mtoto na dawa tulizowaandikia, bila shaka mtoto atarejea katika hali yake ya kawaida. Kosa lenu ni dogo tu, kumpatia mtoto chakula laini ndani ya miezi 6 baada ya kuzaliwa. Miezi hii 6 alipaswa kunyonya maziwa ya mama tu. Okay? Na dawa utapita dirishani hapo. Na karibu sana.
Asante sana dokta.
Asante pia.
Ndugu zangu wa Tanzania, tushirikiane kutokomeza udumavu ili watoto wetu wawe na lishe bora. Juhudi za kutokomeza udumavu zianze mapema ili mtoto aweze kuwa na lishe bora. Ni lazima tuwekeze kwenye siku 1000 za mwanzo za mtoto ambazo ni toka mimba ilipotungwa hadi mtoto anapofikisha umri wa miaka 2 toka kuzaliwa. Tujenge tabia ya kuwatunza, kuwaheshimu na kuwathamini wanawake wajawazito, ikiwemo kuwahimiza kuhudhuria kliniki Kabla ya ujauzito, kipindi chote cha ujauzito na baada ya kujifungua. Tuwahimize pia wanawake wajawazito kutumia vyandarua vyenye dawa, kupata dawa za kuongeza damu, dawa za minyoo. Lakini pia muhimu, tuwahimize wanawake wajawazito kuzingatia ulaji wa vyakula unaofaa ikiwemo kula matunda na mboga mboga kipindi chote cha ujauzito. Tuna wajibu vile vile wa kuwahimiza wanawake wajawazito kujifungulia katika vituo vya kutoa huduma za afya badala ya kujifungulia nyumbani. Ili kuhakikisha lishe bora kwa mtoto, ni lazima mtoto mara tu anapozaliwa ndani ya saa 1 anyonyeshwe maziwa ya mama, na anatakiwa mama mjamzito kumnyonyesha mtoto kwa muda wa miezi 6 mfululizo na asimpe maji ya kunywa au vyakula vingine. Kumejengeka dhana kwamba mtoto anakuwa na njaa au hashibi pale tu anapopewa maziwa ya mama. Maziwa ya mama yanatosha kabisa kuhakikisha mtoto anakuwa na afya njema, anapata mahitaji yake hadi atakapofikisha umri wa miezi 6. Baada ya umri wa miezi 6 ndipo mtoto atakuwa na mahitaji mengine ya ziada ya vyakula nje ya maziwa ya mama. Lakini muhimu pia tunao wajibu wa kuhakikisha kwanza tunakunywa maji yaliyochemshwa, na kama maji hayajachemshwa basi tunywe maji yaliyotakaswa kwa dawa, mfano yaliyowekewa dawa ya WaterGuard. Lakini pia ni lazima tuhakikishe kwamba tunanawa mikono kwa sabuni na maji yanayotiririka kabla ya kula na baada ya kutoka chooni. Ndugu zangu, ni lazima tujilinde na magonjwa yanayoambukiza, kwa mfano kipindupindu, magonjwa ya matumbo na kadhalika. Tuboreshe lishe na afya zetu kwa maendeleo ya familia, jamii na taifa letu. Asanteni sana.